Ndugu mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu baada ya kupata mapumziko mafupi. Tumesema na tulikuwa tukiendelea kufafanua matendo mbalimbali yenye sura mbalimbali ambayo yanaweza kutofautiana kutoka mtu hadi mtu au kutoka hali hadi hali nyingine kutokana na nia. Na tukasema ndiyo maana wanavyuoni wa sheria za Kiislamu hadithi hii wameiangalia, wamechukulia kama ni kanuni. Wengine wamesema ni nusu ya dini, kwa sababu wanasema matendo ya dini yamo yale ambayo yanatendwa na matendo na viungo, na kuna yale ambaye ya ndani yanadhibitiwa na moyo wa mja, inakuwa ni kati yake na Mungu wake, hayawezi kumdhihirikia mtu akayaona. Sasa wanasema ikiwa matendo yana sifa hizo mbili, ima yaliyo ndani ya moyo wa mtu na ima yaliyo nje. Yale ya ndani ndio yanaitwa nia. Sasa nia imechukua sehemu moja na sehemu ya pili ikaachiwa matendo ya dhahiri. Kwa hivyo wanasema hii ni nusu kabisa ya ilmu katika dini. Lakini sisi tunasema pamoja na ukweli huo, inabaki kuwa athari za nia ni kubwa sana, kwa sababu katika nia kuna yale makusudi na utashi wa mtu kwamba analenga jambo kulifanya, anakusudia kabisa lengo langu ni hili. Sasa nia ina athari kubwa katika matendo ya mwanadamu ya kila siku. Lakini kwenye hili ningependa tumalizie mfano mwingine unaoonesha ile nia inaweza kumnasua mtu na kumtofautisha hata katika maeneo mengine makubwa ya jinai. Wanasema ahlul ilmi, lau qaddama insanun ta'aman, lau mtu alimpa chakula mtu mwingine, liman yukhsha mautuhu ju'an, mtu huyu kamuona kuna mtu pale ana njaa kiasi kwamba asipopewa chakula aweza akafa, yeye akaenda akamnunulia chakula mahala au akatayarisha chakula ili kupambana kuokoa maisha ya huyu mtu. Wanasema lau mtu alinunua chakula na akampa mtu anayehofiwa asije akafa njaa, alimpa biqasdi lihsani ilaihi, kwa makusudi ya kumtendea wema, wa inqadhi hayatihi, na kuokoa uhai wake, si vinginevyo. Akanunua chakula au akaandaa chakula akampelekea kile chakula, lengo lake ni ihsanu ilaihi, daf'i alhalaki anhu, kumuondolea hilak. Baada ya kuwa chakula kile ashakula, ima alikinunua mahala au alitayarisha mwenyewe, baada ya kutoa chakula kishaliwa, fatabayyana annahu kana masmuman, ikabainika kwamba chakula kile kilikuwa kimewekwa sumu, au katika namna ya kuharibika kwake kimegeuka sumu. Lakini nia ya mtoaji chakula ilikuwa ni kustiri na kunusuru uhai wa mtu, lakini ukweli uliokubainika ni huo, kikawa masmumu, chakula kile kumbe kina sumu au kimegeuka sumu, na ikapelekea pengine kifo cha yule mtu aliyepewa chakula kile. Fatabayana anna at-ta'ama kana masmuman, ikabainika kwamba kile chakula kilikuwa kina sumu ndani yake. Lakini maskini huyu mtoaji chakula wakati anatoa, lengo lake ilikuwa anasononeshwa na dhiki ya yule mtu, anaguswa na tatizo la yule mtu, lengo lake ni kumsaidia maskini, si vinginevyo. Lakini alitoa chakula duna an yaarifa dhalik, bila yeye kujua hilo, maskini ya Mungu. Famata al-akilu, yule mlaji akafa, ikawa ndio sababu ya kifo chake. Sasa katika sura hii, kwa kutathmini nia, sheria inasemaje? Famuqaddimu at-ta'ama yuthabu ala niyatihi, yule aliyotoa chakula ingawaje matokeo yake kimeua mtu, cha kwanza uzuri wa nia hii, huyu mtoa chakula atalipwa thawabu za wema wake ule wa kutaka kunusuru maisha ya mtu. La ala taqdimihi taama, si atalipwa kwa tendo la kuwasilisha chakula kikamdhuru mtu, yani yale matokeo hayatamnyima thawabu, bali mbele ya mahakama za Waislamu wayutabaru annahu qatilan, yani khataa au khatia, ataonekana kwamba amesababisha kifo tu na bila ya kukusudia. Kwa hivyo hata hukumu itakayemkabili si ya mtu aliyeua makusudi, na mbele ya Mwenyezi Mungu hatoandikwa dhambi za kuwa ameua mtu, kwa sababu nia yake, makusudi yake, malengo yake yalikuwa ni kunusuru uhai wa mtu mwenye shida. Ndio maana utakuta watu wanaitumia kila kitu, bwana bwana, innamal a'malu binniyat. Na kwenye hili ndio maana tunasema kuna swala moja la kizushi limekuwa likiulizwa mara kwa mara. Mimi nakumbuka washaniuliza watu kwa miaka tofauti, kwa masiku tofauti, zaidi ya mara 10, wanabuni maneno ambayo hayapo. Na kupitia chombo chetu hichi tungependa kujibu, na hasa kwa kuwa limeingiliana na kanuni hii. Mara nyingi watu wamekuwa na swali la uzushi, wanasema kuna mtu alikuwa anaishi nje ya nchi yake, lakini baadaye akafikiria aoe, akamtuma mtu akamwolea mke. Ana hamu ya kukutana na mkewe, ameona hata akirudi atachelewa kuoa, akatuma watu mawakili wamuolee kabisa, na akaolewa. Akaambiwa na mkeo tayari tunaye hapa. Lakini aliporudi tu, wanasema alifika airport hapo, akatoka pale akafikia hotelini, hakufikia nyumbani kwake. La ajabu ndio hilo. Akafikia hotelini, pale hotelini akamuona msichana, akampenda, akamtaka waishi katika sura namna kadha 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 kadha, wakatenda hilo tendo. Baada ya hapo ulipokucha, akarudi nyumbani kwake yule bwana. Kule nyumbani sasa wanampokea, wanamwambia mkeo huyo, ala, huyu si yule niliyokuwa nimemkuta kule hotelini anafanya kazi, na si ndio huyu ambaye mimi nimemtaka kwa jambo kadhaa kadha na tukakubaliana. Kwa kweli ni maswali ya uzushi, na ningependa Waislamu waachane na maswali ambayo hayapo kabisa, wanapoteza muda wao. Sasa huwa wanauliza kuchezea vichwa vya akili watu, watajibu nini? Wanauliza, je, huyu ambaye jana hotelini alikuwa anazini kabisa, lakini leo imebainika kwamba kumbe yule aliozini naye ni mkewe, je, atapata dhambi kuwa mzinifu? Wanauliza hivyo. Tunasema swali linajirudia kila mara, watu huuliza, wengine kwa njia ya kupiga simu, wengine ukikutana. Tunajibu hivi, huyo mtu dhambi za kuzini atapata, kwa sababu wakati anatenda tendo hilo alikuwa anakusudia hasa kwamba ninazini hivi sasa, dhamira yake ni kuzini na alijisikia anazini. Isipokuwa itapokuja bainika ni mkewe, ile adhabu ya zinaa haitatekelezwa hapa duniani. Kama mahakama ya kadhi ipo, akipelekwa mbele ya kadhi akaambiwa bwana huyu alizini na mwanamke jana, kumbe imebainika ni mkewe, basi adhabu haitatekelezwa, kwa sababu kanuni ya adhabu ile kutekelezwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idra'ul hududa bishubuhati, pakiwa na shubha, hali ya utatanishi kidogo, adhabu haiwezi kutolewa. Sasa na shubha iliyoko hapa imebainika kuwa ni mkewe, lakini kule dhambi ataandikwa kwa sababu tokea anamuomba hilo jambo kufanya, alijua kabisa ninafanya dhambi, na mpaka analifanya ninafanya dhambi. Kama alifanya mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne kwa usiku mmoja huo, mara zote alikuwa anajua kwamba ninatenda dhambi. Bali hata kama angetokea mtu akadai kuwa ni mkewe akamkurupusha, angekimbia. Kwa hiyo nia yake itamfanya astahiki dhambi. Ndugu yangu mtazamaji, kwa kumalizia eneo hili tunaweza kusema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina mambo kadhaa inatufundisha. La kwanza kwamba nia ni sharti na ni nguzo na ni jambo la lazim, jambo la msingi katika kila ibada tunazotenda, ili tuweze kupata thawabu na ili ibada zetu zikubaliwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Nia ni sharti, wanasema mi'yarun li sihhati al-a'mal, ndio kigezo cha kuwa amali hii imesihi haikusihi. Pasipo na nia Mungu hapokei kitu. Wama umiru, Allah anasema katika surati Al-Bayyina 5, wama umiru Na hawakuamriwa waja illa liyabudu llaha, isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu din, kwa kumtakasia dini. Kutakasa dini ni kwamba unafanya kwa nia ya kumkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatujulisha kwamba nia mahala pake ni moyoni. Ndio maana akasema kwamba atakayekuwa anahama ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi hijra yake itahesabika ni kwa ajili ya Mungu. Watu wanahama, hakuna mtu atakayeweza kumjua huyu anahama kwa ajili ya Mungu au huyu si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kigezo hicho kiko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akiwahukumu watu katika mizozo yao mbalimbali, wakati mwingine alikuwa anasikia watu wanapelekana twende twende twende, wanachukuzana kushtakiana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitoka anawaambia, innama ana basharun mithlukum, kiubinadamu mimi ni binadamu kama nyinyi, nachozidi mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ninaletewa wahi. Sasa wa antum takhtasimuna ladayya, na nyinyi mnapelekana mnaletana hapa kushtakiana. Walaalla ba'dhakum an yakuna alhana bihujjatihi, na pengine wenda mmoja wenu akawa mrembo hodari sana wa kutengeneza hoja, namna ya kupanga maelezo aweza akapanga yakamvuta mtu akaona yeye huyu ndio barabara, kumbe maskini ni uhodari wa kujieleza na uhodari wa kupanga hoja, kumbe yuko katika batili 100%. Sasa anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman qadaitu lahu bihaqi akhihi, anayejua kwamba ninamhukumia kumpa haki ya nduguye, yeye si yake, lakini ule ujanja wake tu umenifanya mimi nimuone yeye ni mkweli, fa innama hiya jamratun minan nar, hilo ni kaa la moto na mkatia, falyadaaha au liyakhudhaha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo utakuta maswala ya nia yana mguso wake, yana nafasi yake kubwa sana. Nia ndiyo kipimo na mahali pake ni moyoni, na wakati wa nia ni pale unapoanza tendo kulitenda, mwanzoni mwa tendo, mwanzoni mwa amal, nia ndiyo inapotakiwa. Sasa masala ya kuwa mtu kufanya mambo bila ya kulengania, kwani yeye Mungu hajui? Hapana, Mungu anajua, lakini wewe kulenga nia yako ili ujiridhishe kwamba ninafanya lillahi taala, hilo ni jambo la msingi sana. Na kwa kuwa nia ni kielelezo kwamba mja anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho kinaitwa ikhlas. Sasa tunaweza kusema nia hii inatuongoza kufahamu kwamba ikhlasi ni muhimu sana katika amali. Amal ikiwa haina ikhlasi, Mwenyezi Mungu haikubali. Mwenyezi Mungu hapendi katika kumwabudu yeye umuhusishe mwingine. Ana aghna shuraka ani shirki, Allah anasema mimi nimejitosheleza sana kuliko yeyote yule na ushirikina. Man amila amalan, mtu akitenda amali yoyote ya kheri, ashraka ma'i ghairi, akamshirikisha mwingine pamoja nami, taraktuhu wa shirka, namwacha yeye na ushirikina wake. Ndugu mtazamaji, kwa ufupi kabisa, hiyo ndio hadithi ya kwanza katika Umdatul Ahkam, na hayo ndiyo kwa ufupi tulioweza kuyasema kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kualika tena katika hadithi ijayo na katika darasa ijayo. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.